Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengine wanapenda kuniita Trees Magno, ni blockchain enthusiast lakini pia ni Inkryptus Marketing Director. Leo tutakuwa na kitu kingine muhimu sana katika channel yetu ya Inkryptus Blockchain Academy kama kawaida, tukiwa tunaendelea kujifunza vitu tofauti tofauti, especially kwa wale watu ambao wanakuwa na interest ya kufanya digital investment. Lakini kabla hatujaendelea, make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia bila kusahau make sure unaenda kwenye Play Store ama Apple Store, download Inkryptus wallet kwa ajili ya kufanya savings zako za digital asset. Lakini remember, hizi video nazitoa specifically kwa ajili ya general education. They are not for financial advisory purpose. Bear in mind that. So, ushai kujiuliza how unaweza kujua ni muda gani ukawa ni wakati perfect wa wewe kuweza kuingia sokoni kufanya buy au kununua digital assets whatever, because when unavyozungumzia kununua digital assets ambazo zinabadilika in price, whether it's stocks, whether it's currencies, whether it's cryptocurrencies, lakini kuna wakati unafikiria kwamba what is the perfect time for me to beat the market? Hell no, no way, because volatility ya digital assets including cryptocurrencies, the unpredictable. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kujua ni wakati gani wa wewe unaweza ukasema kwamba yes, this is the perfect time. Uncertainties ni nyingi sana na obvious we have the prediction and probability like okay, this phase probably inakuwa ni phase fulani. Sasa what is the solution for that? Let's say una dola zako 6,000 unataka uzifanye investment katika digital assets. Mtu atasema kwamba subiri ishuke shuke afu nunua zote. Sasa do you know exactly ni lini itashuka kwamba okay, hapa sasa ilipofika hii bei haiwezi kushuka zaidi? Do you even know that? No, it's not possible. Haiwezekani. Haiwezekani, na ndio maana mara nyingi ukifanya lump sum investment, yani ukachukua ukasubiri ukakadiria ukasema kwamba okay, sasa dola 6,000 yangu hii wacha ninunulie hapa kwenye sarafu hii hapa, kwa mfano labda Bitcoin. There is a bigger percentage kwamba utakuwa na muda mrefu sana wa kusubiri kuweza kuona faida. Lakini leo tuko na solution. Tuko na one of the best strategy ya kufanya investment katika digital assets, which is that. Stay tuned. So today we are going to talk about something which is very important called DCA, dollar cost averaging. This is the perfect way ya wewe kufanya investment katika digital currency, kwa maana kama tutakuwa tunazungumzia jinsi ya kufanya averaging katika investment zako kwa lengo la kumaximize profit, kwa sababu lengo kubwa la DCA, dollar cost averaging, ni kuminimize risk kwa kumaximize profit. That is the main aim of DCA. Sasa DCA unaifanya vipi? Let's say uko na funds zako nyingi sana, labda 7000, 6000 or whatever, labda kwamba una expect labda huu mwaka mimi nifanye investment isiyopungua dola 7,000 au dola 10,000. So unachokifanya kwenye DCA ni kwamba unagawanya hiyo dola 10,000 katika mafungu. Let's say kama dola 10,000 unaweza kugawanya katika mafungu ya dola 1,000 moja. That means utakuwa na muda kama miezi 10 ya kufanya investment, kwa sababu unapofanya DCA ni kwamba you decide to do an investment by dividing your amount into small parts, lakini una invest kwa muda regularly kwa kipengele cha muda fulani without regarding the price of the given asset that you want to deal with. Kwamba hatutakuwa tuna deal na kusema kwamba eti ikifika bei fulani ndo nanunua. Hapana, una target kwamba after every month mimi nataka kufanya investment ya dola 1,000 katika sarafu Bitcoin or Ethereum or PancakeSwap or whatever. So kila baada ya mwezi mmoja dola 1,000 unanunua, kila baada ya mwezi mmoja dola 1,000 unanunua. You do that randomly. And ukiwa unafanya hivyo there is a challenge kwamba sometimes unaweza kukuta bei labda ipo juu ipo hivi. It does not matter, follow the strategy. And after this video tutaenda kuelezea vitu vya msingi vya kuzingatia pia unapokuwa unafanya vya ku maintain your strategy yako ya investment. Sasa leo tutazungumzia DCA upande wa cryptocurrencies. Unapozungumzia DCA upande wa cryptocurrencies, I think for me it's a bit easier kuliko kudeal na mambo ya stocks na currencies. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye cryptocurrencies, phases za bei kubadilika zinafahamika kwamba kipindi cha halving bei zitapanda, zikishapanda kwa muda fulani zinaanza kushuka, zikishuka zitafanya balancing, balancing then zinaanza continuation. Sasa ukiangalia kwa mfano saa hizi halving iliyopita ilikuwa mwaka 2020, na halving mara nyingi ikishatokea huwa inaenda kwa miezi 6 mpaka 9 depending on the momentum of that given period of halving. Na tunapozungumzia halving, I think kuna video nishaizungumzia Bitcoin halving. Unaweza ukaenda kwenye video zetu za YouTube ukaangalia what is Bitcoin halving and all that. So baada ya Bitcoin halving, because Bitcoin is the crypto ambayo tunaifanyia analysis ya market, kwa sababu kwanza ni dominant in the market. Kuna zaidi ya coin 20,000, cryptos 20,000, lakini Bitcoin ina dominance ya more than 38%. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ni powerful. So Uzuri baada ya halving, kunakuwa na post pump ya halving. So ikisha pump imeenda juu, ikifika pale most of the people they take the profit. So obviously the price correction will follow. So price correction inapokuja kufata, ladies and gentlemen, kipindi chote baada ya price correction huwa ni kizuri. Na kipindi hicho tunakijuaje? Ni kwamba unaona kwamba kunakuwa na ile crash kubwa sana, kuna coin zitashuka zitashuka zitashuka, after kipindi zinaanza kucheza kwenye range moja. Kwa mfano sasa hizi tokea mwezi wa, if I'm not mistaken, toka mwezi wa 4 ukiangalia bei zinacheza pale pale 16,000, 20,000, yani ina range hapo kwenye Bitcoin. Kwa unakuta this is the perfect period for you to do a DCA. Lakini sasa kama unavyoona kwamba zimeshuka zinafika sehemu zinakuwa zina range sehemu moja. Do you do a lump sum ama you do a DCA? Of course you do a DCA. So kwa mfano kama mtu ungekuwa umeanza tokea mwezi wa 4 this 2022, as you know tuna mwaka mmoja mwingine wa 2023 kwa kujiandaa kwa ajili ya mambo ya halving. Although kuna some of the cryptos zitaanza kumash up 2023, zitaanza kupanda 2024, massive majority of the market zitaanza kupanda mpaka 2025, this, 2025 huko. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa sisi kuweza ku experience the best price ikifika around 2024 kwenda juu, lakini zingine huwa zinaanza 2023. Kwa hiyo kama ulikuwa umeangalia umefuatilia vizuri kuhusu price correction, ina maana mwaka huu ungeanza ku DCA probably mwezi wa kwanza, mwezi wa nne, it does not matter. Unaweza ukaangalia mwenyewe vile ambavyo tuna, kwa sababu uzuri wa cryptocurrency tunajua kabisa mwaka ambao unaweza kuwa na matunda ni ule mwaka wa halving, na mwaka wa halving obvious ni mwaka 2024. Kwa hiyo au kunyuma huku sasa miaka miwili nyuma ni muda mzuri wewe ku DCA. Kwa hiyo ungeanza labda mwezi wa 4 labda dola zako 10,000, unasema every month mimi na deposit dola 500 500. Kwa hiyo una dola 500 mwezi ujao, dola 500, dola 500 mwezi ujao, 500 500 500 mpaka utakapomaliza kufanya investment ya sarafu zako zote. Au unaweza kuamua kuinvest for 10 months. Like every month 10%, every month 10% mpaka nafika 100%, like 1000 1000 1000 1000 1000 katika 10,000 US dollars yako. Kwa hiyo at the end of the day utakuwa umefanya kama kitu tunajiita kama ku leverage cost zako kwenye ku leverage cost zako kwenye kufanya investment. Probably unakuta ukishaanza kufanya investment unakuta tayari una profit, kwa sababu during that time kuna mtu atanunua kiwango cha chini, kuna mtu atanunua juu kidogo, kuna mtu atanunua average. So ukija kufanya hesabu utakuta tayari ushaanza count profit. One thing I like about cryptocurrency ni kwamba sasa hizi kuna kitu kinaitwa DeFi. So the best thing with the cryptocurrencies ni kwamba unapokuwa unafanya DCA, at the same time unaweza ukafanya kitu kinachoitwa yield farming na staking, kwamba you do a DCA, kwamba you are regularly or periodically buying your assets, but at the same time you don't just buy them and keep them there. You put them in a fixed account, either in a yield farming or in the staking, and then zile products zako zinakuwa zinaongezeka as time goes. It's really amazing, ladies and gentlemen, kwa sababu the point of making a DCA is to leverage your risk, like is to minimize the risk and at the same time maximizing the profit. So you are periodically buying the assets. At the same time, you are periodically making your assets increase, because when you do a staking and yield farming, you are making a profit. Unatengeneza profit kwa kuongeza idadi ya sarafu zako. Whether kama unafanya yield farming au unafanya staking, sarafu zako zinakuwa zinaongezeka, lakini in terms of value hiyo ni kitu cha market cha kusubiri ambacho unakuta kuja ku appreciate ni kwamba bei za sarafu zako unakuta ziko juu sana, alafu pia idadi ya sarafu zako pia zimeongezeka. So this is the perfect way for you to deal with a cryptocurrencies investment. DCA inaweza kufanyika kama nilivyokuambia, sehemu yote inaweza kufanya kwenye currencies, kwenye stocks, etc. Lakini for today tunazungumzia kwenye cryptocurrencies. And remember, unapokuwa unafanya DCA si kwamba mtu anaweza kusema DCA labda pengine leo nanunua Ethereum, kesho nanunua Bitcoin, kesho no. If you have 10,000 to DCA in Ethereum, you should deal with Ethereum. If you have 10,000 to DCA with Biswap, DCA na Biswap. Kama una 10,000 za ku DCA na Cake, DCA kwenye Cake. Kama una 10,000 umeamua kuzigawanya 10,000 three times uzi DCA katika asset tatu tofauti, do that, because every DCA is applicable kwenye single assets. Kwa hiyo unaweza uka DCA kwenye asset fulani, uka DCA kwenye asset nyingine na nyingine. Kwa hiyo ile periodically and regularly buying of the asset itakuwa specifically with the given asset ambayo wewe umeichagua. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya DCA kwa sababu hakuna mtu ambaye huwa anajua exactly kwamba the bottom line of the market to go down in price inakuwa ni lini au ni wakati gani. Kwa hiyo ili kuzuia hilo na kupunguza pressure kwako, fanya DCA kwamba unaangalia kabisa kwamba you understand kwamba baada ya halving kunakuwa na price correction. Baada ya price correction market huwa ina range.
Katika angle fulani. Kwa mfano saizi kama nilivyotaja since April, if I'm not mistaken, mpaka leo unakuta zina range kwenye angle kama nafanana yani. Kwa mfano ukiangalia Bitcoin imekuwa range dola 15,000 mpaka dola 20,000. Kwa hiyo zina range hapa 55,000 hapa. Zina range kwa muda kama unaona kabisa exactly it's the best time for you to buy, kwa sababu chance ya kushuka chini ni ndogo, chance ya kwenda juu ni kubwa zaidi, japo we cannot say kwamba I'm precise sure kwamba lazima itapanda. No, no, no. The bigger percent ni kwamba market from here inaweza ikaanza kufanya continuation as we wait for the extreme price, which is the post pump, yani kwamba ni pump post pump, I mean the post pump after Bitcoin halving. So ladies and gentlemen, make sure you try to DCA, kwa sababu DCA tunasema ni perfect way ya kuminimize risk kwa kumaximize profit, ambapo itakusaidia wewe kufanya purchase ya digital asset na kutengeneza mazingira mazuri ya kujitengenezea faida. Na tukumbuke kwamba DCA ni applicable sana kwa wale ambao wanafanya long term investment. Sijui kama unafanya DCA ukiwa unataka kutengeneza faida baada ya mwezi mmoja, miezi minne. No. We understand kwa mfano kwenye crypto faida mara nyingi huwa zinakuja kila baada ya miaka 4, ile profit yenyewe tunasemaga ile halving, although kwa of course yani kila baada ya miaka 4. Of course kuna coin nyingine huwa zinafanya halving yake tofauti. Kwa mfano Litecoin yenyewe halving yake huwa ni mwaka mmoja kabla ya Bitcoin, lakini point ya msingi ni kwamba kipindi ambacho baada ya halving huwa inakuja kinaitwa price correction, kwa sababu watu wengi wana take profit, coin huwa zina au cryptos huwa zinashuka bei. Zikishuka bei huwa kuna kipindi fulani ambacho huwa zina range price kwenye range moja, yani kwamba huwa zinafanya consolidation. Kwa mfano ukiangalia sasa unakuta tunacheza kwenye dola 20,000 kushuka chini mpaka 15,000, 20,000, 15, 15, up in between up. Kwa hiyo unakuta ni wakati mzuri wa wewe kuweza ku anticipate kwamba this is probably the time that the market is doing a stabilization. Probably what is going to follow is continuation, then after that it's going to have a post effect of the Bitcoin halving. Kwa hiyo make sure unafanya DCA kwa ajili ya kuleverage investment zako katika hali ya usalama, lakini kumbuka unapokuwa unafanya DCA there is a chance for you to make even more profit, kwa sababu una chance ya kutengeneza kitu kinachoitwa staking na yield farming thanks to wallets like Inkryptus. Inkryptus wallet ni wallet ambayo inakusaidia wewe kufanya kununua na kuhold, lakini at the same time kama hutaki kuhold tu, you have an way to put your fixed account kwenye staking na yield farming, lakini with the flexible terms and condition ambapo unaweza ukadeposit lakini ukaweka fixed account, lakini access ya kutoa assets zako ni muda wowote kujisikia wewe una cancel na kutoa assets zako. Lakini this is the best way of investing to those who are thinking in a long term, and this is the best way for you to leverage your investment or to minimize the risk. Kwa sababu sometimes ukasema ufanye lump sum ya investment alafu kashangaa market bado inaendelea kwenda chini and you call the pressure at the end of the day unakuta sijui niuze, sijui nifanye nini, lakini as long as you don't want to get with those kind of pressure, then I think the best way for you to do is to do a DCA. This is the perfect for you to maximize your asset, to maximize your asset, to maximize your profit. But at the same time, remember we have DeFi in a crypto, so it's something that is very good. So the next video we are going to explain about the important thing for you to manage your DCA progress. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo utakiwa unavifuatilia na kuvimanage kwa ajili ya ku DCA vizuri zaidi. Lakini in terms of DCA, that is how it's supposed to be done for the long-term investors, for those who want to leverage and minimize the risk, maximize your profit. That is the best way you can do by doing a DCA, because we don't know exactly when the market will be having the bottom line of bearish. Kwa hiyo ili kuzuia pressure na changamoto, basi do a DCA. Thank you very much. See you in the next video. We're going to talk about how to maintain your DCA in the given asset. Thank you very much, ladies and gentlemen, and God bless you. See you. Don't forget to subscribe. Don't forget to go to your App Store, Play Store, and download Inkryptus Wallet. Thank you. Bye.